Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. E bwana, leo ni siku nyingine tena, karibu sana kwenye exclusive interview hapa Rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Na tunafahamu weekend hii ni michezo ya kimataifa, Young Africans, Simba Sports Club wote wakiingia dimbani, Simba akiwa upande wa shirikisho kule, mchezo wake wa marudiano dhidi ya Ahli Tripoli katika dimba la Benjamin Mkapa 10 kamili za jioni. Young Africans leo majira ya saa 2:30 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki yuko pale visiwani Zanzibar. Niko na shabiki mwekundu wa Msimbazi, ubaya ubwela kama kawaida. Kama unavyoona, huyu ni shabiki wa Simba, atajitambulisha kwa majina, lakini jezi yake tu imeandikwa Baba Vani, sio Baba Ivan.
Ya, hii hapa. Ya. Baba Ivan au jina maarufu Tyson.
Tyson. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Shwari kabisa.
Mungu anasaidia.
Karibu hapa, sisi ni rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ndio. Na mimi nimechagua kituo hichi, kwangu mimi ndo kitakuwa kituo changu pendwa.
Sawa sawa.
Ya.
Bwana, mtani wako leo anacheza. Tuanze kwa mtani wako ambaye ndio siku ya leo yeye analianzisha. Kesho unamaliza.
Ndio.
Mtani wako Young Africans leo anakichapa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Sawa.
Hii mechi kwa upande wako unaionaje, mtani wako leo akiwa anaingia saa 2:30 usiku?
Kwa wenzetu ndo wamezoea kupangiwa vibonde kwa sababu CBE hakuna mtu ambaye alikuwa anaijua kama kuna timu ilikuwa inaitwa CBE. Kwa sababu CBE mimi mwenyewe ndo nimekuja kuijua kuna timu inaitwa CBE, ile ni shirika la benki. Kwa sababu wale wamepangiwa vibonde na leo wakishinda watasema sisi ni tuna timu mzuri. Ya.
Bwana. Kwa hiyo unavyoona CBE ni vibonde. Young Africans amezifunga timu nyingi sana, goli nyingi, lakini CBE amemfunga goli moja nyumbani.
Tigo Pesa ushindi wenyewe Tigo Pesa. Ya, Yanga Tigo Pesa tu ushindi wake wa Tigo Pesa.
Ushindi wa Tigo Pesa unamaanisha nini?
Bwana vipi? Achieni hapo bwana tuna
Wanatuma miamala.
miamala kama kawaida.
Wanataka kuniambia katika hao ambao wamefungwa goli nyingi Yanga kuna miamala ambayo ameituma?
Kama kipindi kile tulicheza nao, unajua wale sisi wa kutufunga kwa mbinu. Unajua pale wakina Inonga ndio waliuza mechi. Wakina Inonga wameuza mechi, ndio maana yale maduka sasa hivi tumeyatoa. Sasa hivi sisi tuko wenyewe sasa tumesajili vijana wadogo.
Bwana. Kwa hiyo unataka kuniambia hata wale Waarabu walikuwa wanaitwa CR Belouizdad nao walitumia miamala?
CR Belouizdad mimi naweza nikasema pale hawakutumia miamala, pale walicheza vizuri. Ile mimi hata mimi mwenyewe niliwapongeza. Niliwapongeza, lakini hizi mechi hizi sasa wale ndo wakubwa. Wale wenyewe pia wana hela kakaangu, nachokwambia.
Bwana.
Wale Waarabu wana hela. Ndio maana Yanga akapata goli la penalty. Hawakutoboa.
Bwana.
Yule Benchika akamwambia bwana hapa wameshatufunga kwa penalty, inabidi tuzuie, tuchukue nini? Tuchukue kombe. Na akachukua kombe.
Yes. Tuzungumzie kwenye ile mechi ambayo naizungumzia mimi, ilikuwa ni mechi ambayo Young Africans inawapeleka hatua ya robo finali kwa mara ya kwanza kwa muda mrefu. Walicheza dhidi ya CR Belouizdad ambao walishinda goli 4 Benjamin Mkapa. Goli la mwisho kama tunakumbuka alishinda Joseph Guede. Ndio mechi ambayo naizungumzia. Labda pale Yanga pia alituma miamala kwa sababu ni mechi ambayo Yanga alishinda goli nyingi pia msimu uliopita.
Aha, msimu uliopita, hebu nikumbushe kidogo walikuwa wanaitwa nani?
CR Belouizdad walikuwa wanatokea nao Algeria.
Ile sio wale, sio Belouizdad.
Wale nani?
Wale ile kuna timu inaitwa, sio timu ya Benchika, kuna timu kule kule Uarabuni. Kule walifungwa chuma 3 Yanga.
Ndio hiyo Belouizdad.
Ndio hiyo hiyo. Kweli?
Yanga alipigwa chuma 3, golikipa alikuwa ametacha mnata. Marudiano Yanga akapiga chuma 4 hapa.
Okay, sawa. Ile unajua mpaka sawa, sahihi. Kocha Benchika ndo alikuwa upande wetu sisi wa Simba. Unajua Belouizdad kipindi Ligi inaisha kule kwao, walibadilisha kikosi, walifanya usajili mpya kwa sababu hata wale wachezaji waliocheza ile mechi walikuwa wachezaji wapya. Na isitoshe wale walivyokuja hapa kwa Mkapa, wale Yanga waliwapulizia dawa vyumbani.
Bwana.
Ndio maana wale wakafungwa goli chuma 4. Hivyo wale uchezaji ndio wachezaji wao wale.
Bwana.
Wale walipuliziwa dawa.
Bwana.
Nakwambia.
Kwa hiyo ndio michezo kumbe ya Young Africa.
Yaani Yanga Africa kwanza wale jamaa wana mbinu sana za kiuchawi.
Bwana.
Kwanza wanaweza kama ukikushindwa sana wanakupulizia dawa. Sawa? Wakikosa kwenye dawa basi lazima watakupiga kwenye uchawi. Lakini sasa wale walipiga kitabu, wale waliwezwa kwenye dawa, walipuliziwa dawa kwenye rumu.
Bwana. Bwana.
Yes.
Sasa leo wanacheza dhidi ya CBE. Hata kwenye rank Young Africans wanaonekana wako juu, CBE wako chini. Bado utakuwa na mashaka na ushindi wa Young Africans.
Yes. Mimi sintokuwa na mashaka kutokana na timu yenyewe ni kibonde. Sawa? Wangicheza na timu kidogo giant. CBE sio giant. Ile ni timu ndogo sana.
Wewe unasubiri kuona Yanga na nani msimu huu? Labda unasema kweli hapa Yanga amepata timu ya kucheza nayo.
Aha, okay, swali lako zuri sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Mimi nataka nione Yanga anapangiwa akishavuka, akishaingia kwenye hatua ya makundi.
Kundi lake awe na nani?
Nataka awe na Ahali.
Ahali. Mwingine kundi timu tatu wanne na kwa Yanga. Sasa kwa timu nne. Twende mwingine.
Mwingine Mamelodi. Ndio tunataka tujue sasa kama kweli wale waliwafunga kule kwao South Africa.
Kwa hiyo kundi la Yanga kwanza liwe na Ahali, liwe na Mamelodi.
Yapo ndo yani Yanga akifunga Ahali nyumbani na ugenini, basi nanyosha mikono juu.
Bwana.
Yanga ana timu ya kuwafunga wale bwana.
Timu ya mwisho tukimalizia hizo mbili na wa mwisho hapo nani? Yaani tayari ushamtaja Ahali, umemtaja Mamelodi, kuna Young Africans mwenyewe na mwingine nani hapo?
Pale kuna watoto kuna timu moja inaitwa timu gani?
Inatokea taifa gani?
Hiyo inatokea nani huko Uarabuni. Kuna timu moja hivi
Au unataka Esperance?
Esperance. Nataka nao kutana nao wale.
Bwana.
Kabisa kabisa kakaangu.
Kwa kwenye hilo kundi Yanga atoboi kwenda mbele.
Anatoboaje shehe? Anatoboaje? Wewe utakuja kuniambia tu kakaangu yani.
Bwana leo nyewe kesho mna mchezo Benjamin Mkapa, ambao ni kesho bila shaka saa 10 kamili za jioni saa za Afrika Mashariki dhidi ya Ahli Tripoli.
Jumapili tarehe 22. Ya. Kabisa.
Wameshuka na mzigo wa kutosha. Tunaona kina Mabululu wakiwa wako kwenye ardhi ya Tanzania sasa hivi. Tunaweza kusema ile pumzi au hewa unaovuta wewe ndio hewa anayovuta Mabululu, na maana yuko ndani ya ardhi ya Tanzania. Vipi kesho unatoka wewe Benjamin Mkapa, mtani anakusubiri tu.
Mimi nacho wawasii wa mashabiki wa Tripoli walishindwa tu kubeba uwanja. Kwa sababu uwanja si ndio kwa Benjamin Mkapa. Pumzi wanaoivuta hapa ndio pumzi yetu sisi. Si ndio? Wale wamekuja wamewakodi kwanza mabaunsa wa Tanzania. Wamewakodi hapo. Sawa?
Ndio.
Wamekodi mabaunsa, walijua kama sisi tutafanya nini vurugu. Sisi tushatoka huko, sisi watu wa mpira.
Ndio.
Wale watapasuka tu.
Bwana.
Yaani tunaenda kuwakaanga. Msemaji wetu Ahmed Ally kashasema tunaenda kuwakaanga Ahli Tripoli, tunaenda kuujaza uwanja.
Bwana.
Nimeangalia simu, mzunguko unakaribia kuisha.
Bwana.
Yaani kesho hatoki mtu kwa Mkapa. Kabisa kabisa kakangu.
Lakini kwa Mkapa watu walishai kutoka pale.
Kipindi kile tulifanya mistake kweli. Hatutorudia tena makosa tuliofanya na Jwaneng Galaxy, tuliofanya na Yudi Songo.
Ndio.
Hii ni Simba mpya bro.
Bwana.
Hii ni Simba ya vijana.
Sasa.
Ndo utaona Fadlu Davids. Ule mchezo tulicheza na Tripoli. Hatutacheza vile. Tutacheza kivingine, tutakuja na approach nyingine kabisa.
Sasa.
Sawa? Wao sisi tunakatua presi, tunawakabia juu.
Nakabia juu.
Tunawakabia juu kwa sababu tukiweka kama pale tukimchezesha nani pale? Tukimchezesha Mukwala. Mimi nataka Mukwala siku aanze.
Ateba akae benchi.
Ateba anatokea benchi. Umeelewa?
Ndio.
Mavambo kama kawaida. Sawa? Kuna mtu mmoja anaitwa Awesu Awesu.
Aanze.
Fundi.
Bwana.
Kakaangu watapoteana wale. Chuma hizi chuma tatu.
Mabululu anakuja kusawazisha makosa yake Benjamin Mkapa.
Anakutana na mwekundu. Yes, Mabululu. Si blue anajiita. Atakutana na mwekundu wa Msimbazi.
Bwana.
Che Malone Fondoh, electrical fence, ukuta wa umeme.
Bwana.
Nakwambia hivi, Ahli Tripoli. Ahli Tripoli. Kesho Jumapili tarehe 22 tunakunyoeni. Tunakupigeni chuma 3 au 2.
3 au 2.
3 au 2.
Jeuri wana Simba hiyo.
Hii clip msifute hii.
Bwana.
Hii clip msifute.
Na hiyo ndio tutaipeleka Instagram.
Tena hii mnaipeleka Instagram. Nakwambia hivi, Ahli Tripoli hawana mpira kutufunga kwa Mkapa.
Kwa hiyo kwa wale ambao wanatengeneza mikeka, wanabeti wale, wanaambia goli 2 zinatoka kesho mechi ya Simba.
Yaani nakwambia hivi, hata wewe kesho ndugu mtangazaji, ibetie Simba.
Goli 2 kwenda mbele.
Si Jumapili kesho? Jumapili anatokaga mtu.
Bwana.
Mwendo hapa tu.
Hivi ni mchezaji gani kutoka pale Young Africans unadhani kama kiongozi wako anakusikia, huyu mchezaji akitoka Young Africans unadhani akiingia ndani ya kikosi cha Simba anaweza msimu huu akawasaidia, au mchezaji gani wewe ungetamani kutoka Young Africans msimu ujao angekuwa Simba Sports Club?
Tunachinja. Yeah. Aziz Ki.
Stefan Aziz Ki.
Yeah, anafiti pale na namba anapata.
Okay, wana Simba mjawahi kumpinga Aziz Ki.
Hatujawahi kumkataa. Na sisi tulikuwa tunamtaka, ila ndo hivyo ikatokea mistake. Uto Pwax ndo wamemchukua. Uto Pwax si unajua wazee wa kunyatia. Hata ninavyokuambia sisi ndo tukiacha mchezaji wao ndo wanachukua. Uto Pwax.
Bwana.
Yeah.
Naona Kagoma bwana, mmeshinda kesi.
Tena umekuja sehemu mzuri sana. Yusufu Kagoma.
Ndio.
Yusufu Kagoma kesho ndo anasimama pale namba 6. Angalia alichokiwasha kule Uarabuni. Ahli Tripoli. Wale wakija yule mtoto anatuliza mali, anatuliza pressure, watu wanaenda mbele, tunacheza. Yule dogo yuko fresh sana.
Bwana Baba Ivan, tumesikia wachambuzi walikuwa wanaongelea wanasema kwamba Simba bado haina kikosi kipana kama Young Africans.
Yeah.
Kwanza unakubaliana na hilo?
Wachambuzi wanavyosema hivyo, kwa usipinge maoni ya baadhi ya wachambuzi.
Ni baadhi ya wachambuzi, sio wote lakini.
Mimi nasemaga kila mtu na uono wake. Wale Yanga wamekaa muda mrefu, si ndio? Sisi Simba tumebadilisha kikosi kizima. Tumesajili wachezaji 13. Sawa? Waliobaki wageni walibaki kama 3 4. Sawa? Wale wana kikosi chao wameshakaa. Unajua mkishakaa pamoja bado mtakuwa na mwelewano. Sisi tumesajili wachezaji wapya, lakini nachokwambia ndugu mtangazaji, kikosi chetu ni kizuri kuliko cha Yanga.
Ndio. Bwana.
Nakwambia ukweli.
Sawa sawa, wanasema kwamba mfano pale Simba Sports Club anatoka Debora Fernandez, nani ambaye mbadala wake ambaye atakuja kuonyesha performance kama Debora Fernandez ambaye yuko bench?
Bwana.
Tofauti wanasema Young Africans ukimtoa Chama anacheza Pacome.
Mna kitu. Unajua Pacome ana mpira fulani hivi. Ukimwacha hivi anaonekana mzuri. Pacome Mkabe Afurukute. Unakumbuka waliotufunga goli 5 pale siku ile? Sawa? Yule Pacome alikuwa anamuacha wakina nani wale, wakina Kanuti. Pacome anachukua mali anaenda mbele, akabwi mtu. Si ndio? Ndio maana Pacome anaonekana kama anaujua sana mpira, lakini Pacome hamna kazi mwe.
Hamna kazi. Kwenye kuanza kwako ndani ya kikosi cha Yanga, Pacome na Chama, nani anaanzia benchi, nani anaingia?
Hamna kazi. Kwenye kikosi changu.
Yaani wewe ungekuwa unatoa ushauri pale. Nani aanze, nani atolewe mbao?
Aha, she anaanza Pacome.
Sasa kwa nini tena Pacome na Chama kwako wewe bora ni Pacome?
Yaani Pacome na Chama kwenye yani kama watakuwepo Simba. Kama anaanza na Chama.
Tuanze na Chama.
Naanza na Chama namba 10 ile.
Bwana.
Naanza na Chama.
Sawa sawa. Neno la mwisho unawaambiaje wana Simba ambao wanakutazama hivi sasa? Kesho ndipo ambapo Simba mnyama anaenda kumuua mtu Benjamin Mkapa.
Neno la mwisho mashabiki wangu nawaambia, bwana, ubaya ubwela, ubaya umerudi. Ndio maana ubaya umerudi mpaka upande wa pili wanaanza kuweweseka. Wanaweseka na Kagoma.
Ndio.
Nawaambia hivi mashabiki wa Simba, kesho njooni kwa wingi tuisapoti timu yetu. Hii ndo timu ambayo ina historia. Hii ndo timu ambayo inajulikana Afrika. Tumsapoti kwanza Ahmed Ally, msemaji wetu wa klabu.
Ndio.
Ahmed Ally anajitoa sana. Ahmed Ally akienda huku yupo, yuko yupo, tofauti na msemaji aliyopita. Sawa? Msemaji wetu Ahmed Ally tunamkubali, anajitoa sana. Na nataka mashabiki wa Simba Kesho kwa Mkapa tujaze uwanja.
Sawa sawa. Mapema tu saa ngapi full house itakuwa tayari?
Hiyo full house hiyo itakuwa kama kwenye saa 8 hivi.
Saa 8 full house.
Saa 8 kamili uwanja umejaa, utanitafuta.
Bwana.
Na nawakaribisha mashabiki wa Simba. Kuna wanangu wanatoka kama tawi la nani la Mpira Pesa. Sawa?
Magomeni pale Mikumi.
Magomeni pale Mpira Pesa. Kesho kama kawaida tunajaza uwanja.
Bwana mimi nikushukuru sana Baba Ivan.
Bwana, nashukuru sana ndugu yangu.
Sawa sawa.
Nashukuru sana ndugu yangu. Mimi nakukaribisha kesho uje pale kwa Mkapa.
Sawa. Lupaso.
Bwana, kwanza kuna kitu kimoja. Unajua mechi ya Simba Yanga sasa wanacheza leo?
Leo wanacheza.
Si saa 2.
Yeah.
Mechi ya Simba ndio inazungumziwa mzee wangu. Mechi ya Simba ndio imeshika hatamu. Mechi ya Simba inazungumziwa sana.
Kuliko mechi ya Yanga.
Yaani kama hamna mechi.
Bwana, so wamepeleka kwa Wazanzibari wakafurahi.
Hata kama ukipeleka Mbeya, hata kama ukipeleka Mtwara si wapi. Sawa, yaani kama mechi wale wanacheza klabu bingwa, klabu bingwa lazima nani waipambe. Lakini angalia Simba ndio imeamshamsha. Ndio imeonekana ndo timu ambayo ndo inajulikana kuliko hata hiyo Yanga inajulikana nani tu hapo. Inajulikana nani hapo wapi wenyewe wanakuambia wapi hapo Jangwani.
Wapi? Bwana Baba Ivan, sisi tutapiga story baada ya mechi ya Simba na Ahli Tripoli kukamilika.
Ndio.
Tuone kile ambacho umekiongelea. Mambo yapo, goli mbili zinapatikana.
Na mimi hapa leo siondoki, nipo hapa hapa nitauangalia Utopwax kwa sababu wamepangiwa na kibonde.
Sasa tuko pamoja.
Shukrani sana. Poa poa.
Bwana, ndio hivyo, sisi tulikuwa tunapiga story hapa na Baba Ivan. Umesikia kile ambacho tumekizungumzia.
Ya. Kabisa, kabisa.
Amesema kesho goli mbili zinatoka.
Bwana, Mtita Mtita TV.
TV.
Bwana mnataka muirushe hiyo. Hiyo muirushe hiyo.
Goli mbili zinapatikana.
Goli 2 kesho. Ahli Tripoli Simba!
Sisi tumemaliza.
Safi.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.